Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo nataka nikupe habari ya moto kabisa kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, na tunaelewa kwamba of course mara nyingi Diamond huwaga hapendi sana kuaddress baadhi ya vitu ambavyo anaona kabisa kwamba hivi ni masiara tu, watu wanazungumza ili mradi tu content ziende, au kwa namna moja au nyingine ili mradi tu maisha yaende, watu wachangamke huko Instagram. So Diamond huwaga hapendagi sana kuaddress, lakini akiona kwamba kama vile issue imeanza kuwa personal, huwaga sio mtu ambaye anasita kuzungumza. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz bwana ameamua azungumze kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mtandaoni kumuhusu yeye, jina lake likiwa linahusishwa na mambo ya Diddy. Yani mambo ya P DIDY yameanza kuingia sasa katika biashara ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ameona kabisa kwamba sio kitu sawa, sio kitu ambacho hakina tija. Sasa hii imekuwa too much na imekuwa kama vile ni usumbufu na ni kero na ni jambo ambalo linarudisha nyuma harakati ambazo yeye anazifanya za kimziki hapa Bongo. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana bwana, kulikuwa kuna show pande za Mbeya kule, ilikuwa ni show ya Wasafi Festival. Kama tunavyoelewa kwamba Wasafi Festival bwana sasa hivi imeshaanza na imekuwa ikizunguka mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Tuliona walienda Mtwara kama sikosei, oh sorry, Mtwara waligairisha, ilifanywa ile show ilifanywa sehemu nyingine kabla ya Mtwara, Songea na nini na nini, sehemu kadhaa, lakini this time around tumeona kwamba ilidondoka Mbeya baada ya kugairishwa Mtwara. Sasa Zuchu wakati anaperform, anapanda jukwaani kuperform bwana, ni kwamba mashabiki walianza kushout kwamba tunamtaka mke wa P DIDY, tunataka mke wa P DIDY, tunataka mke wa P DIDY, kitu ambacho kilimkera Diamond au kilimkera kwanza Zuchu mwenyewe. Nitakuelezea kitu ambacho Diamond alichokieleza baada ya hili tukio lote kutokea, lakini kwanza kabisa hivyo ndivyo situation ilipoanzia. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba tokea P DIDY alivyokamatwa na allegations ambazo zinamwandama P DIDY tunazifahamu kwamba ni mambo ya kuwapaka watu mafuta na vitu vingine kama hivyo. Ni issue ambayo watu wakaanza kupekua mafaili ya zamani kukumbuka kwamba Diamond naye pia alishawahi kuzungumza kwamba alishawahi kwenda nyumbani kwa Diddy. Umeona, na Diddy alimfollow Diamond, Diamond akamfollow Diamond, akamfollow Diddy, which means kwamba kulikuwa kuna ukaribu wa namna fulani wa kikazi, mambo ya sanaa. Sasa baada ya P DIDY kukamatwa, wadau wameanza kumwandama sasa Diamond. Diamond kwamba Diamond naye pia alishawahi kwenda nyumbani kwa Diddy. Je, kuna nini kilitokea? Diddy alikuwa na michongo gani? Je, alihudhuria katika party za Diddy? Watu ndio walikuwa wanajiuliza hivyo kutokana na kwamba kumekuwepo na hizo rumors kwamba party za Diddy ndipo ambapo hayo maovu yalikuwa yanafanyika. Lakini maelezo ya Diamond yalisema kwamba katika interview ambayo alifanya Morogoro, alisema kwamba yeye kitu ambacho kimetokea kwa Diddy hawezi kukisema, hakuposti wala sio vitu vya kuvizungumzia kwa sasa hivi. Sasa Diddy amekamatwa kwa hizo rumors na hizo allegations, na huku ukiangalia pia aliojiwa Babu Tale, aliojiwa Lukamba, wakasema kwamba walikuwepo kwa Diddy, lakini Diddy aliwakaribisha waende wakaangalie movie chumbani, wakakataa. Swizz Beatz akawa mkali, wakaondoka. Sasa watu wakawa wana kusanya doti na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyoelewa wabongo wanapenda sana kukuza mambo, kwa hiyo hili jambo likakuzwa sana kumuhusu Diamond. Umeona? Sasa hii imepelekea mpaka Zuchu wakati ana perform watu wana conspiracy zao vichwani, wakaanza kushauti kwamba tunamtaka mke wa Diddy. Umeona bwana, kitu ambacho kilionyeshwa kama vile kwa namna moja au nyingine ni kashfa ambazo zimevuka mipaka, na baada ya hapo akaanza kurusha mpaka vyupa makopo kwenye stage wakati Zuchu ana perform. Zuchu ikabidi awaambie kwa nini mnavurusha chupa jukwaani, lakini bado watu waliendelea. Mwisho wa siku Zuchu kwa hasira akaacha show akaondoka. Kwa hiyo Zuchu aligairisha show kutokana na hivyo vitu. Sasa hii issue imemkera Diamond. Sikiliza kwanza hapa kilichotokea mpaka Zuchu akagairisha show, alafu nikuelezee Diamond alichokuja kureact.
Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage?
Yeah, so ilipofikia stage hiyo ni kwamba Zuchu alitupa maiki chini akaondoka. Sasa Diamond bwana, kupitia Twitter huko kuna account ambayo ina jina la Diamond Platnumz imeandika yafuatayo. Nataka nikusomee reaction ambayo imetokea huko Twitter. Kuna Okay, hii ni akaunti ya Diamond by the way, ina mpaka verification. Umeona imeandikwa hivi: "Oya wazee, acheni mambo ya ki", akaweka hilo tusi hapo, ki dash dash, akasema kwamba bwana, nimeisha waambia hatujafanya kitu, tulikuwa tunaangalia tu movie. Sasa nyie mnataka kujua nini tena? Umeona bwana, so hiyo ni posti ambayo haijawa confirmed kwamba of course ni post ya Diamond au ni mtu tu ameedit, lakini hicho ndio kitu ambacho kimepostiwa huko Twitter. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasemekana. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa tumecheki page tofauti tofauti huku mitandaoni, kama ukirudi huku Instagram, hizo posti zimesambaa sana, watu wakiwa wanadai kwamba Diamond ameamua kureact. Umeona eh? Watu wamedai kwamba Diamond amereact kwa sababu kuna mtu pia alikuja alipoza akasema kwamba huyu Diamond achapwe tu viboko aseme ukweli walifanya nini walipokutana na DIDY, na ndo Diamond akaja karespond hivyo, na ni issue ambayo sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kuhusiana na vitu ambavyo Diamond ameamua kuvizungumza, kwanza kabisa kuhusiana na hiyo issue ya DIDY, lakini pia amekerwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni kuhusiana na hivi vitu sasa vimeanza sasa kuvuka mipaka. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue unavyoona ni kwamba imevuka mipaka, kwa sababu watu wanaona kama vile ni mchezo, wanaona kama vile wenyewe wana enjoy jambo kama hili linavyozungumzwa huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa upande mmoja au mwingine inaonekana sasa kama vile imeanza kuwa kero, na hata mambo mengine, harakati nyingine za kimziki zinashindwa kufanikiwa kutokana tu na baadhi ya watu wachache wanaoenjoy kuhusiana na hii issue wakiwa wanamhusisha Diamond kwenye hii michongo ya DIDY. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii issue bwana, inaonekana kwamba kwa tukizungumzia issue ya Zuchu bwana, ni kwamba watu wengi sana kiukweli wameguswa, watu wengi sana hawajapenda kitu ambacho Zuchu kimemkuta huko Mbeya baada ya watu kushauti na nini, alafu baadaye kuanza kurusha makopo. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawajapendezwa nacho. Naona eh? Nadhani watu labda walikuwa hawajapenda listi the way ilivyokuwa, watu walikuwa labda wanaona muda unaenda alafu Diamond apande stejini. Kwa hiyo ndio maana walikuwa labda na shauku sana na Diamond. Kwa hiyo Zuchu wakati ana perform walikuwa wanaona mieyusho mieyusho, walikuwa wanamtaka Diamond apande on stage, ndio maana wakaanza kurequest na nini. Wakati Zuchu anajaribu kuendelea kuperform wakaanza kurusha makopo, lakini at the end of the day ni jambo ambalo ni very disappointing na ni kitu ambacho hakijakaa vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo kidogo bwana tuwe na busara, watu wa Mbeya kidogo bwana wawe na busara, wawe na discipline. Kwa sababu burudani bwana ni burudani. Burudani isiwe kero kwa baadhi ya watu, sio kwa mashabiki, sio kwa maperformer. Lazima watu wa enjoy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Hebu tuwekee na wewe maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.